Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Hotuba yetu wakati wa kupokea haya magari ni kwamba mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya India kuhusu mkataba wa ununuzi wa magari haya uliingia mwaka 2013 na tulikuwa na jumla ya magari 777. Lakini mkataba umetekelezwa kwa muda mrefu. Ni moja ya mikataba ile yenye masharti nafuu sana, lakini katika utekelezaji mkataba huu umeongezewa muda, tutaendelea nao nadhani kwa kipindi cha miaka mingapi sasa? Moja na nusu. Utakuwa unakamilika, tutakuwa na magari 800 themanini ngapi? 881. Hapana, jumla ya magari 881 mkataba utakuwa umekamilika. Sasa mnaweza mkataka kujua imetokaje magari 777 kwenda magari 881. Hiyo details anaweza kawapa Kamishna Sabas. Lakini ni uwezo wa kunegotiate ambao wataalamu wetu wamekuwa nao na kuangalia mahitaji ya magari, wakarekebisha baadhi ya magari wakayaondoa, tukaongeza magari mengine kupata mileage kubwa, ili kama mnavyosikia bungeni kila siku maeneo mbalimbali tunasema hatuna magari, hatuna vitendea kazi. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kwa nchi. Kwa hiyo kukamilika kwa mkataba huu kutatuwezesha kwa kweli kupunguza kwa kiwango kikubwa sana upungufu wa vitendea kazi, hasa magari kwenye vituo vyetu vya polisi, ofisi za polisi za mikoa, wilaya na kwenye vituo, na hasa kwenye miji mikubwa kama hii ya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Tanga, Mwanza na kadhalika. Kwa hiyo ndio kwa dhamira. Sasa leo tumepokea magari 150. Kwa mnaona hapa yanawakilisha tu magari 150 mengine ambayo tayari yako nchini. Baada ya mapokezi haya, jeshi la polisi litaingia kwenye utaratibu sasa wa kufundisha madereva. Tusingependa wakosee tangu wanapoanza, lakini kuingiza kwenye mgao kulingana na mahitaji kwamba magari yatapelekwa maeneo gani, maeneo gani, maeneo gani. Hiyo ndio dhamira iliyotukutanisha hapa jioni, na mimi niwashukuru waandishi kwa kushiriki hapa ili muweze kuwapatia Watanzania taarifa hizi. Na kama mlivyosikia tunasema ni mkataba wa muda mrefu, ulikwenda kidogo kidogo hivyo, lakini awamu ya sita imetaka kuona mkataba huu unakamilisha kwa magari yote yalikuwa yamepangwa yaweze kununuliwa. Ndio maana nimesikia mara kadhaa upande wa polisi, upande wangu, kumshukuru Rais kwa sababu hii ni dhamira njema ya uongozi wa awamu ya sita kutoa fedha, kuweka msukumo zaidi ili magari haya yote yaweze kufanya nini? Kupatikana. Ndio maana mara zote tumekuwa tukisema lazima tumwenzi rais kwa sababu anawezesha vyombo vyetu viweze kutimiza majukumu yao vizuri. Kuna swali jingine au tumemaliza?
Tunaweza tukaongezea hapo kabla tujamkaribisha kamishna, labda thamani yake ya mkataba mzima wa magari haya, thamani yake ingekuwa vizuri.
Sasa thamani hizo ni details atasema. Dola ngapi? US dola 29.7 dola za Kimarekani milioni. Ukitaka kubadilisha kwa shilingi inaweza kumislead kwa sababu hiyo shilingi tumeingia 2013. Kwa hiyo ni bora useme dola 29 nukta dola milioni. Ya, sasa ukitaka unaweza kuona 2013 zilikuwa sawa na shilingi ngapi za Kitanzania?
Mheshimiwa Waziri, kwenye hilo hilo.
Tumsikilize huyu bwana. No, tumeshapo awamu itakayofuata ndio tumesema yanabaki magari mia tatu yanayobaki. Kuna zaidi ya 600, imebaki 256. Sawa, katika magari 881. Ujumbe kwa jeshi la polisi nimeusema vizuri sana tena kwa Kiswahili kwamba magari tumepokea yaliyogharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkopo wa masharti na kutoka serikali ya India. Kinachohitajika ni kuyatunza. Ndio maana mtaona jeshi la polisi linaanza kuandaa madereva, nawaingiza darasani ili madereva wasikosee tangu wanapoanza kuendesha. Lakini jambo la pili ni kuyafanyia matengenezo kama ilivyoshauriwa na mtengenezaji. Huko utaratibu magari yanapotolewa, anasema utengenezaji wa kwanza baada ya kilomita 1000. Ikitajwa hivyo inataka baada ya kilomita 1000 waingize service yafanyiwe matengenezo. Baada ya hapo anasema kilomita 10,000 hivyo hivyo. Na bahati nzuri Ashok Leyland wanamwakilisha hapa nchini. Nimesikia tukimtaja, anaitwa nani yule Meja Jenerali mstaafu? Taasisi yako inahitaji, sogea karibu bwana.
Kifaru Motors Tanzania. Kwa hiyo after sales agreement, maintenance na nini, hawa wenzetu wa Tanzania wenzetu mnaona, na ni mwanajeshi mstaafu, sio mtu mdogo, ni brigadier general, sio? Brigadier general mstaafu. Kwa hiyo wako hapo kuhakikisha kwamba magari haya yanatengenezwa kwa kipindi cha sasa. Mama ameuliza mkataba ulikuwa muda gani? Mikataba ya masharti nafuu huwa ni ya muda mrefu, ndio maana hata malipo yake yanaweza kuchukua mpaka miaka 30. Wenzetu walikopesha kwa kipindi cha miaka 5, lakini ndio utaona tuna extend mkataba ili kukamilisha ile magari yaliyokuwa yamefanya nini, yamebaki, baada ya kuona jeshi la polisi bado lina uhitaji mkubwa wa nini, wa vitendea kazi vya magari. Na sasa muda uliobaki ndio mwaka moja na nusu kama ambavyo kamishna ameeleza. Tunataraji na wao Ashok wamejipanga katika muda huo magari yale 200 yatakuwa kama yamebaki. Nawashukuru sana.
Asante.